Because we are in Machakos County and in Athi River, we have to engage those who are benefiting from doing business in Machakos and in Athi River. We must have a candid conversation with the industries, those who run the industries in Athi River, those who do business in Athi River, so that we support the government in undertaking programs that will make this sub-county the sub-county that we want it to be, that would make Athi River and would make Machakos County a beautiful county. It is not possible that people extract all the money from Machakos and take it elsewhere without giving back to the people of Machakos. Then we have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we're grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs. Nikimalizia, naona tuko na jeshi hapa ya wanafunzi, tuko na Mr. President, I'm a Vice President. You are the Vice President. What's your name? Natasha. So tuko na Natasha na tuko na mwanafunzi mwenzake kwa niaba ya hawa wanafunzi wote. Wanafunzi, tumesikizana, mtaheshimu walimu. Wangapi wanasema sub county? Machakos County. And you still have another 200,000 trees to go. And we only have another 1 month to the end of the current financial year. And when I look at the pace that you're moving at, I'm almost certain that you'll be able to surpass that target. And for me, this is a very good example that the rest of the counties need to emulate. They need to ask themselves, how is it that Machakos County, that doesn't receive a lot of rainfall as other parts of the country, has been able to meet its target? Because if we all meet our targets, we then will be able to achieve that national goal that we have given ourselves. Jambo la pili nataka nizungumzie ni mambo ya elimu. Na elimu ni kitu muhimu kwa ujenzi wa taifa, kwa sababu inatusaidia kufukuza ujinga, inatusaidia kukuwa na watu wenye wako na nidhamu, na tunakuwa na wananchi wenye wanaheshimika. Ndio kesho hao watoto tuko nao hapa leo pia watakuwa wakuwe kama sisi watu wazima wenye wako na vyeo mbalimbali na wenye wanaweza kuchangia kwa kuinua uchumi na kujenga taifa. Maana katika bajeti ya nchi, sekta ya elimu ndio iko na bajeti juu zaidi ya sekta zote. Na wakati rais alikuwa anatafuta kura na wakati aliingia kwa uongozi, amezingatia na amepea kipaumbele mambo ya elimu. Tulikuwa na upungufu ya walimu zaidi ya 100,000. Na kwa miaka miwili zenye zimepita, serikali ya President Ruto imeajiri walimu zaidi ya 70,000.
So inamaanisha in another one year tutakuwa tumefikisha ile target ama kuchangia kwa ile upungufu yenye tumekuwa nayo kwa walimu, ili watoto wetu wasikuwe kwa madarasa na wakose walimu wa kuwafunza. So nataka kama wazazi wenye tuko hapa na kama wanafunzi mjue mambo ya elimu ni kitu muhimu, na serikali imekuwa na mpango kabambe na inaendelea kuifikisha hiyo target yenye tulikuwa nayo, ndio tukue na nchi yenye iko na enough resources ama human resource and capital for the development of this country. Tumezungumzia mambo ya upungufu ya madarasa, kuna challenges za infrastructure, na nataka nishukuru viongozi wa hapa Machakos, kuanzia gavana, vile vile mjumbe wa hapa, kwa sababu kupitia maoffices zao tunaweza ona kuna madarasa hapa zimejengwa na NGCDF, na hiyo ndio ushirikiano tunataka kati ya maofisi mbalimbali ama viongozi na serikali kuu, ili tukuwe na nchi yenye inaweza kuwa na maendeleo ya kujivunia. We are doing this because of first our role as a ministry of coordinating government programs across the counties and across every part of the country. And we are doing this to demonstrate that multi-agency way of working together. That is why the county government of Machakos is here with us today. That is why the representatives of the office of the MP is here, the team from the Ministry of Education, including the leadership of this school. We have the team from the Ministry of Environment and many, many other government departments and agencies. Because we realize that no agency or department can achieve this program that is dear to the president alone, and many, many other programs. Tumezungumziwa kuhusu mambo zingine, mambo ya mihadarati, and the performances that we have watched here is also very encouraging because we have an education curriculum that is not just focusing on the academics, but it's also focusing on all the other talents and extracurricular activities that are important for complete and holistic growth of our children. I was trying to listen to some of the presentations, and one of them was saying that we need to spend the resources we have to take our children to school so that tomorrow or the day after, they are not just responsible adults, but they are people who are able to positively contribute to the development of our nation. Tumekuja hapa siku ya leo, tunaita Chiefs Climate Action Day. Kama wizara tuliketi chini kuitikia hiyo mwito ya rais wetu ili tupande 15 billion trees by the year 2032. Na tukajiuliza kama wizara na kama State Department ya Internal Security, ni jambo gani tunaweza fanya ama ni mpangilio gani tunaweza kuwa nayo ili tufikishe hiyo target ya 15,000 billion trees that we are all expected to contribute. Na ndio tukaanzisha the Chiefs Climate Action Day program. We initiated this program November last year. And this was out of the realization that as a ministry, we have a presence in each and every corner of this country. Tuko na Zaidi ya machief 3,900, tunakaribia 4,000. Those are locations that we have across the country. And we agreed that every first Friday of the month is the Chief Climate Action Day, so that we mobilize the communities in each and every location towards the realization of this ambitious and important target that His Excellency the President set for the nation. And each and every chief in every location has a tree nursery. And what we are doing and what we are asking our chiefs to do is that they work with everybody in the location, the education institutions, the religious institutions, the business community, the leaders, the professionals, so that every Friday, every first Friday of the month, we conduct an exercise that we are doing today. And today, if you move across the country, every chief in every location is conducting a similar exercise. And we are probably the only state department that has met its target since this program began. And I would want to, in a special way, congratulate and appreciate everybody within the State Department of Internal Security and National Administration. Hebu tuwapigie makofi.
Kwa mdomo yangu. Both schools, each school gets two tanks. The primary school gets two tanks and the secondary.
It's about CDF. Everything is CDF, and I've already written to your office. I'm going to university. Next year we'll take over.
River. Walimu, naomba mje hapa.
Hakuna.
Chairperson, and we've got the Mr. PS, nitakuomba nafasi ukuje kidogo tu tupigwe picha nawe.
By all. And I want to say that to save Kenya, our land, posterity. I appreciate that you came time out of our busy schedule to come here. Shoot you CS, IPS for choosing. May God bless you. May the trees which we have planted not
Tuko na miti ya kutosha kila mtu, na mwende mpande, si ndio?
Thank you.
Na mkuuze miti.
Thank you. Asante. Thank you, mami. Thank you. Asante mzee. Asante sana. Good. Ah, good. Asante. Asante. Thank you. Thank you. That's good. Nice. Good. Thank you.
Cheka na picha.
Good. Thank you, mami. Okay. Haya, chukua hiyo. Haya. Thank you. Thank you, mami. Thank you. Good girl, asante. Nice, mami. Angalia picha.
Mwakilishi wa gavana na mwakilishi wa MP mkuje mpeane miti.
Nice. Thank you. Thank you. Good.
Forester Milka, where are you?
Asante.
Simama hapa.
Good. Good. Yeah. Good.
Kama utataka kubadilisha utabadilisha. Utabadilisha.
Asante.
Asante.
Good. Gari na kugonga.
Gari la oh, don't. Hii ndio inaweza kugrow huku. Asanteni sana. Thank you.
Mwana kawinde somete mwana kawinde mwana nasome kisongo mwana nasome kisongo somete. Ti ti tingelengele tingelengele mando meka koka tingelengele mando meka koka avika tingelengele munene ni wavika tingelengele karibu adiliva tingelengele karibu adiliva tingelengele kaiva munene mwane.
Tupigie mheshimiwa.
Wako hapa Chief Cecilia Nzioka, Chief kila Friday, na hasa kabisa tunalenga mashule kwa sababu yako na maji. Kwa hivyo tumepanda miti kusema asante sana kwa walimu wakuu wa kila. Kwa hivyo tungeomba ikiwezekana tutafutiwe water tanks, hasa wakitapu hizo nyumba za madarasa na nini na nini, tunaweza kupata maji. Na changamoto ya kukosa fedha. Kwa mfano sasa sisi tunaendelea kupanda and churn out oxygenated water. That's what I'm taught by scientists. You see, because there are so many companies that operate along this area and they in the water. In fact, I would also like to call upon the government come on board the initiative so that they can be part and parcel of that process, because they are the ones who are responsible for the means in which, sababu sisi tumeitikia mwito wa rais wa kupanda miti bilioni 5 by 20 na ya kuendelea kupanda miti. Ni hayo tu, ninge Mungu awabariki. Asante.
Asante Madam Cecilia Mbete. Chief.
Thank you, sir. National Security and National Administration, to our County Commissioner, all invite. Amjambo tena. Kwa majina kwamba kama leo ni Chiefs Climate Day katika hii area ya Athi River Primary, na tukafurahi sana tukikumbuka ya kwamba last week tulikuwa na Wema.
Asante sana Conservator.
Principal Dr. Raymond Omondi. I'll ride on the existing protocols. Kwanza pokea salamu na apology ya mheshimiwa. He was supposed to, angeweza kufika, walakini amenituma kwako. As the CDF and through the office of the member of National Assembly, we are standing courtesy of the CDF. Mheshimiwa amekuuliza kazi mfanya, si ni kweli? Wananchi tukakubaliana hapo. CDF have built police posts and police stations. Juvenile cell hapa at the river. I think it's the first one in Machakos County. Jenga maofisi ya machief na ma-assistant chiefs. About our school. Mheshimiwa ameniambia nikuulize, anajua kwa docket yako uko na ka CSR kidogo, na pia the primary school they are in need of classrooms pia. Kwa hivyo tunakuomba tafadhali kale ka docket kako karibu Mavoko tena, na asante sana. Thank you very much.
Hapo wakati anayefuatia ni Diana Ouma.
All protocol. We are here to support you, and for the young people, we ask choices, ensure that you choose the right things, avoid. And finally, I would like to request for the Machakos that we are able to establish the rehabilitation center.
Na wale mimi naona wale wengine huko nyuma watavu drugs. No to drugs. No to. Asante sana. Atakayefuatilia sisi wa
Students, we want to say on behalf of the county government of Machakos, water tanks, and if the chief of staff allows, I can pronounce. Yeah. The John says, anafanya zile vitu ziko huko nje. The only thing imetoka hapa, akasema hawachezi ball, but allow me to put care of those trees, county government itawaleta.
Sana. Leo mmesikia, si mmesikia? Nani atatuwekea gutters? Nge. Nani atatuwekea gutters? Saa hii mchana ni saa ngapi? Saa 6. Sema ngapi? 2. Hiyo ni ya wazee.
Waziri, na sisi tunamuomba ngapi? 6. Waziri atoe 2. Miti tamea, maita mea. Mmefurahia? Hakuna kucheza ball kama ni
Their parents have, and what they are promising is that they will all till they get to the time when they exit the school. Saidia hawa wanafunzi wasi, ndio maana tuko na walimu hapa na tuko na board so that we address the challenge of dropout. Alafu tutaheshimu wazazi, si ndio? Alafu kuna wengine wamekataa watafanya homework. Alafu wangapi watapita? So tuendelee hivyo hivyo so that we give the comfort that when you are done, tomorrow you will be the people, and as parents and as teachers, we will not regret that we spent a lot of time. The head teachers or the principals to congratulate this school. Na wanafunzi pia tujipiriva sub-county. Nitawachia hao. What do we say?
wakitoka Nairobi. Ndiye ametumwa na CEO na kada kuja tu. Walienda kwa Okirwa na Bwana Kefa Onkundi.
Next time, thank you. I'm Kefa Onkundi from
Huyu ndiye alituokoa ile wakati wa floods. Mnakumbuka? Asante sana. Madam Ruth from CD. Oh, Madam Margaret, kuja, kuja. Mwalimu kuja. Principal kuja tafadhali.
Thank you, Principal. Watoto mko wazima? Hebu nione furaha ya watoto. Iko sawa, mambo iko sawa, tunafanya kazi vizuri na national government for agriculture. Speak on behalf of the governor. What I want to assure this with the local MCA here and the governor, and I know already waziri amesema nimekubali tutapeana tangi mbili, but because of this the hometown of the governor, born and brought up here, I'm going to tell her and I'm going to ensure kwa mdomo yangu, both schools, each school gets two tanks. The primary school gets two tanks and the secondary